الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله, ni fursa tena ya kuendelea kukumbushana miongoni mwa yale ambayo tunatakiwa tuyape vipaumbele katika siku ya Ijumaa ni pamoja na kukithirisha kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله, bado tuko kwenye kipindi sahihi cha kuzungumzia maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwa yule anayetambua thamani yake anakuwa na hamnao sana na anamuomba Allah subhanahu amfikishe katika mwezi huo. Lakini upande wa pili, kwa wale ambao mwezi wa Ramadhan wanaona kuwa ni mzigo, kuna fursa wananyimwa katika mwezi wa Ramadhan, kuna mambo yao ya ajabu walikuwa wanayafanya yanakosekana katika mwezi wa Ramadhan, hakika kwao inakuwa ni kipindi cha adhabu na mateso. Allah asitujalie miongoni mwao, bali atujalie ni miongoni mwa wale ambao unapoingia mwezi wa Ramadhan kwao unakuwa ni mwezi wa hamu na tunu, wanaupokea kwa bashasha na furaha, wanaujaza matendo mema, wakimuomba Allah subhana awape taufiki ya kufanya kheri na kuzipokea kheri ambazo wamezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Laisa bainana wa baina hadha ash-shahr al-mubarak illa shahrun wahid. Hakuna baina yetu na mwezi wa Ramadhani hivi sasa isipokuwa pazia la mwezi mmoja tu ambao ni mwezi wa Shaaban. Ijumaa hii huenda mpaka Ijumaa ijayo ikawa tunazungumza habari nyingine, asa ikawa tayari mwezi wa Shaabani umeshaingia. Hakika siku zinakwenda kwa kasi mno. Ni lazima na wewe Muislam ufanye maandalizi kwa kasi mno kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika katika yale ambayo yanaonyesha ukweli katika nia ni pamoja na kufanya maandalizi kabla ya jambo lenyewe kuwadia. Allah subhanahu anatueleza ndani ya Qur'an habari za wanafiki ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk, walikuwa na dharura mbalimbali na waliapa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kilichowazuia kutoka katika hiyo vita ni sababu moja, mbili, tatu, nne. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walau aradu al-khuruj la a'addu lahu 'udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Wasayahlifuna billah law istata'na la kharajna ma'akum, wataapa kwa jina la Allah subhana Lau tungeweza kutoka tungetoka pamoja na nyinyi. Yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vya bure, ile hali Allah subhanahu wa ta'ala anatambua kwamba wao ni waongo. Lakini ukweli uko wapi? Allah anasema walau aradu alkhuruj, na lau wangelikuwa wana nia ya kweli ya kutoka katika hivyo vita, la a'addu lahu udda, wengefanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi kumbe ni alama tosha kwamba wewe ni mkweli juu ya kitu fulani. Hivi hatuoni hata katika mambo yetu ya dunia, unapoulizwa lini utaoa kwa wale ambao hawajaoa, useme nitaoa mwezi ujao, alafu maandalizi yako hayaonekani kwamba wewe ni wa kuoa mwezi ujao. Inawezekana hata mchumba huna, wewe utakuwa ni mwongo tu. Kwa hiyo hata katika mambo ya khairi na ibadat na kuipokea misimu ya taat, ni lazima kabla ya hapo tufanye maandalizi yanayoonyesha kwamba sisi ni wa kweli katika nia zetu za kusubiri hiyo misimu ya kheri, ikiwa ni pamoja na msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumechelewa, lakin ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, lisilodirikiwa lote haliachwi lote. Katika yale maandalizi ya awali na ya msingi, awalan, jambo la kwanza, an nas'ala arrahman an yuballighana shahra Ramadan, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ni maandalizi ya kwanza, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan salama salmini. Qala Yahya ibn Abi Kathir rahimahullahu ta'ala, wa kana min du'aihim ay du'ai salaf, Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Wema waliotangulia walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala unapokaribia mwezi wa Ramadhan kwa kusema Allahumma sallimna ila Ramadan, ewe Allah tufikishe salama salmini katika mwezi wa Ramadhan. Wasallim lana Ramadhan, na ulete salama kwetu sisi mwezi wa Ramadhan. Watasallamhu minna mutaqabbala, na mema tutakayoyafanya ndani ya Ramadhan yapokee kwa kuyakubali. Ndiyo maana mpaka imetengenezwa dua ikaegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dua hiyo haina usahihi kwamba Mtume alikuwa anaiomba, japo kuiomba kama dua ni sahihi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan, ewe Allah tubariki katika huu mwezi wa Rajab na tubariki katika mwezi wa Shaaban na tufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya wema waliotangulia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi huo salama salmini. Nasi maandalizi yetu yaanzie hapo. Al-amru thani, jambo la pili, an nataallama ahkama siyami qabla dukhuli Ramadan, tujifunze yale ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan kabla mwezi haujawadia. Mwezi wa Ramadhan una khairi nyingi. Mwezi wa Ramadhan una ibada nyingi. Mwezi wa Ramadhan una mambo mingi ambayo Muislamu unatakiwa uyafanye. Yale ambayo yanakuhusu, yako kwenye uwezo wako, yanakuwajibikia, hebu jifunze utayaendea kwa namna gani. Kitu cha kwanza ndani ya Ramadhan kuna ibada kubwa ambayo ni ibada ya kufunga. Tujifunze ni yapi ambayo yatazifanya funga zetu kuwa sahihi, ni yapi ambayo tukiyafanya yatakwenda kuathiri, kubatilisha au kupunguza ujira katika funga zetu. Zitambue sunan as-saum, suna za funga, ni yapi ambayo Bwana Mtume kayafundisha ili akastawishe na kuboresha thawabu za funga yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jifundishe ibada mbalimbali ambazo zipo ndani ya Ramadhan, jinsi gani utaziendea ibada hizo. Wallahi itakuwa ni kichekesho. Muislamu ambaye una uzoefu katika kuufunga mwezi wa Ramadhan miaka na mikaka, lakini bado unaenda kimila na desturi za wazee wako na babu zako, kwamba wazee walikuwa wakifunga hawafanyi hili, hawafanyi lile, wanaacha hiki, wanaacha kile, na mimi vyote naviacha. Na huenda ikawa ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi haijazoeleka kwa wazee wetu, wengine wametangulia na wengine wako duniani, kwamba wanapotoka kwenye salatu tarawih kwao inakuwa ndio muda wa kula daku. Kwa maana hii wanaanza kufunga kabla ya muda wa kufunga.
Kama utakula daku saa 4, saa 5, alafu ikawa ndio khalas, ina maana funga yako imeanza saa 6 usiku. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Wakati kumbe muda sahihi wa daku aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ule muda unaoitwa wakta sahar, mwisho mwisho wa usiku, dakika chache kabla ya kuingia muda wa swala ya alfajiri. Huu ni mfano mmoja, lakini kuna mingi ambayo tulilakinishwa ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazee wetu walikuwa wanadhania kwamba kadiri funga inavyokuwa ngumu ndivyo malipo yanavyoongezeka. Inawezekana ikawa sahihi, lakini mambo waliotutumbukizia yanapoteza fadhila na uhalisia wa funga. Kwa hiyo tuna ulazima wa kujifunza yale mambo ya ibada ambayo tutayafanya ndani ya Ramadhan, tutayafanya kwa namna gani? Hakika ni kichekesho wewe Muislamu wa mjini, ndani ya mwezi wa Ramadhan kila ukitembea watu wanakuona unatema mate, unatema mate. E bana, kulikoni? Nimeambiwa nikimeza mate nitakuwa nimefungua. Hiki kitakuwa ni kichekesho, lakini pia ni ishara ya uvivu, kuonyesha jinsi gani Waislamu hatutaki kujifunza namna sahihi ya kuziendea ibada zetu. Salafu na salih, wema waliotangulia, walikuwa na hirsi sana ya kujifunza kila kitu, lakini vile vile kujua namna gani watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Chukueni mfano wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa ni msomi mkubwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anajielezea kwa kusema, ma min ayatin fi kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat wa laqad hafidhtu 70 sura min fi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna aya ndani ya Qur'an isipokuwa najua imeteremka wapi na kwa nini. Na kwa taarifa yenu nimehifadhi sura 70 moja kwa moja kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na yote anasema, walau kuntu a'lamu ahadan a'lamu minni bikitabillah tanaluhu al-ibli la ataitu, na lau ningelikuwa namjua yoyote ambaye anayejua zaidi Qur'ani kuliko mimi, hata ingehitajika kumfungia safari kwa ngamia, ningemfungia safari nikajifunze. Mwezi wa Ramadhan darsa zitakuwepo misikitini, na huenda baadhi ya misikiti wakaanzisha hilo kabla ya Ramadhan ili Waislamu wakumbushwe, maana ni mzunguko wa mwaka mzima. Kwa hiyo wale ambao wana dhima ya kufundisha, alhamdulillah, asilimia kubwa wanatekeleza wajibu wao, lakini sisi ambao tuna dhima ya kufundishwa tuko wapi? Hatutakuwa na majibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapoulizwa, wewe mbona umefunga funga ya kizamani? Mbona umetufungia funga ya ajabu ajabu? Na ulikuwa mjini, madarsa yanatolewa, ma TV yapo, vipindi mbalimbali, CD zipo, sijui magazeti na vitu gani yale ya Kiislamu yanayoandika yanaandika. Kwa hiyo hatuna udhuru wa kuendelea kufunga kwa namna ambayo labda wazee wetu walikuwa wanafunga na kwa wakati wao ilikuwa ndiyo upeo wa elimu yao na ujuzi wao. Tunawapa dharura hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kuitafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislam. Ni ilmu gani lazima? Ni ile ilmu ambayo matendo yako utakayoyafanya hayatakuwa sahihi bila ya ilmu hiyo. Ramadhan kuna funga, kuna kusoma Qur'an, kuna qiyamul layli, kuna hili, kuna lile katika ibadat. Ni lazima tujifunze namna gani tutaziendea hizi ibada katika namna sahihi. Kwa hiyo weka katika maazimio yako, ukiwa unafanya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, inawezekana kuanzia hivi sasa ujue nini natakiwa kufanya, nini sitakiwi kufanya. Hii ni sehemu kubwa katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-amru thalith, jambo la tatu, ibra'u dhimma min as-siyam al-wajib. Katika maandalizi ni kulipa yale madeni ambayo baadhi yetu walikuwa wanadaiwa katika Ramadhani iliyopita. Kuna watu mpaka hivi sasa, rijalan wa nisaa, Wanawake kwa wanaume bado wana madeni ya Ramadhani ya mwaka jana, na huenda wengine wana madeni ya Ramadhani kadhaa kabla ya Ramadhani ya mwaka jana. Abu Salama rahimahullah anasimulia, anasema sami'tu Aisha radhiyallahu anha taqul, nilimsikia Bi Aisha radhi za Allah zimuendee anasema, kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadhan fama astati'u an aqdiyahu hatta fi Sha'ban. Mara nyingine nilikuwa na deni la mwezi wa Ramadhan, jinsi ninavyoshughulishwa nashindwa kulilipa mpaka unaingia mwezi wa Shaaban, ndio nalipa katika mwezi wa Shaaban. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema wa fi hirsiha ala dhalika fi shahri Shaaban dalilun ala adami jawazi ta'khir al-qada ila Ramadhan akhar. Hii pupa aliyokuwa nayo Bi Aisha kwamba isiingie Ramadhan nyingine ile hali ana deni, hata kama atalipa Shaaban alipe. Hii pupa aliyokuwa nayo ndani yake kuna dalili kwamba haifai kuchelewesha deni la Ramadhani ya mwaka jana mpaka likakutana na Ramadhani nyingine. Na kuna watu hutengeneza dharura nyepesi ili waondoke katika kulipa saumu, walipe vibaba na walipe pishi. Naam, mlango huo upo, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Na katika wale ambao wamefunguliwa mlango huu ni mtu mzima mwenye akili yake timamu, lakini kwa utu uzima wake hawezi kufunga. Mwili umechoka, akili ipo timamu, lakini kwa umri jinsi ulivyotaraddad hawezi kufunga. Huyu anaruhusiwa kuacha kufunga na atalisha kila siku moja maskini mmoja. Au mgonjwa mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, na maradhi hayo lau atafunga huenda ikawa ni sababu ya maradhi kuongezeka zaidi au mgonjwa kupata madhara zaidi. Huyu naye anaruhusiwa kuacha kufunga na atalisha kila siku moja maskini mmoja kibaba kimoja. Lakini katika matumizi mabaya ya ofa hii tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda niseme ni kwa wanawake wajawazito au kwa wanawake wanaonyonyesha. Mara nyingine linatengenezwa swali la maksudi. Sheikh, mke wangu mwaka jana alikuwa na mimba, hakuweza kufunga. Ramadhani hii ndo ananyonyesha, yuko mwezi wa 6 sasa. Na ukirudi huku nyuma historia, sisi kidogo tulipata watoto ambao hawaachani. Tuna watoto kama watatu hivi, bandika bandua, bandika bandua. Kwa hiyo kuna funga kama za Ramadhani 6. Hii inakaaje Sheikh? Hii inalipika hii? Naam, kama ilivyoachika inalipika. Madamu hii dharura si dharura endelevu. Kunyonyesha na kubeba ujauzito si dharura endelevu. Inawezekana hata baada ya miaka 10 huyu mwanamke akawa utaratibu wake wa kuzaa ni tofauti na hii miaka iliyopita. Kwa hiyo panapokuwa na dharura hii, naam, kama mwanamke hawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito, kama hawezi kwa sababu ya ujauzito, maana si kila mjamzito hawezi kufunga. Na kama hawezi kwa sababu ya kunyonyesha, kwa maana pia si kila anayenyonyesha hawezi kufunga, wapo wanaojimudu. Lakini kama hawezi kwa moja kati ya hizi sababu mbili, ujauzito au kunyonyesha, anaruhusiwa kuacha kufunga, lakini deni linamuhusu. Pale ambapo dharura hiyo itaisha au mwili wake utapata nguvu, anatakiwa aanze kufunga hata kama zitapita Ramadhani kadhaa. Tuelewane vizuri. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, tusije tukachukulia dini kwa uwepesi ile hali tunamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tusije vile vile tukaipa dini uzito tukaingia kule kule katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye ana deni la mwaka jana au miaka iliyopita na ana uwezo wa kulilipa, basi masiku yaliyosalia ni machache mno. Na saha hii itawahusu zaidi kina mama, sababu ndiyo jamii ambayo tuna uhakika nayo. Katika hali ya kawaida, mwanamke ambaye bado yuko katika maumbile ya ujana, kumaliza mwezi mzima si rahisi. Allah subhanahu wa ta'ala kawapa dharura hiyo, lakini watambue yale masiku walioyaacha Ramadhani iliyopita au Ramadhani nyingine, kuna umuhimu wa kuyafunga kabla ya kuingia Ramadhani inayofuata. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Thumma amma ba'du, ayyuhal muslimuna ibadallah.
Na kuhusieni tena kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo bora ambalo Muislamu atakwenda nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na uchamungu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Na uchamungu ni kuyafanya yote kwa kadiri ya uwezo tulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyaacha yote tuliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata mwongozo tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, ya kusemwa ni mengi katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini nihitimishe kwa kutaja jambo la nne kwenye khutba ya leo. Al-amru rabi, jambo la nne katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumesema la kwanza ni dua, la pili tujifunze yale ambayo yanahusiana na ibada mbalimbali tutakazozifanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuzifanye kwa namna sahihi. La tatu tukaeleza yule ambaye ana madeni ya Ramadhani zilizopita ajitahidi kulipa kabla ya kuingia Ramadhani ijayo. Kwa hiyo jambo la nne ambalo kwalo tunahitimisha khutba ya leo, maarifatu qimati alwaqt. Ni Muislamu utambue thamani ya muda. We have no time to waste. Amaruna qasira, umri wetu ni mfupi sana, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70, wachache wanaovuka hapa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuzawadia mwezi wa Ramadhan na ndani yake akatupa usiku wa Lailatul Qadr. Hizi ni ofa tunapewa, angalau tuwakaribie au tuwapite wale waliotutangulia waliokuwa wanaishi miaka 1000, na sisi Allah akatupa usiku mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kwa hiyo lazima ili uweze kuutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan utambue thamani ya muda. Taban muda una thamani katika umri wako wote, siku zako zote, lakini unapoingia mwezi wa Ramadhan, hiki ni kipindi kidogo, kama alivyosema Allah subhana, ayyaman ma'dudat, ni masiku ya kuhesabu, masiku machache mno, lakini kheri ndani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo usijaribu kupoteza walau dakika moja katika mwezi wa Ramadhani. Maajabu, baadhi yetu hubuni michezo ambayo hawakuwa wanaicheza kabla ya Ramadhani, kiram, drafti, pool table, sijui vitu gani. Ukiwauliza kulikoni, cheza cheza kidogo, poteza muda. Yani wazi kabisa tunapoteza muda, tunapoteza. Hili jibu la Kiislamu kweli? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan watu watacheza karata, watacheza ludo, watacheza keram, watacheza sijui madubosha gani. Na niliwahi kuwaeleza kwa wale wapenzi wa mipira, ndani ya mwezi wa Ramadhan pia kuna kuwa na Ramadhan Cup. Ramadhan Cup, yani wabunifu wanaitwa wametengeneza kikombe kwa ajili ya michezo ya mipira watakaocheza ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wanacheza usiku akiwa tayari wameshafuturu, hatujui tarawih wanaswali au la, lakini usiku wa Ramadhan jamani, ni usiku wa kuwekea ratiba ya mpira wa miguu. Mwezi wa Ramadhan tunatenga muda kwamba baada ya tarawih mpaka saa 7 hiki ni kipindi cha kucheza mpira, na hao wanaocheza mpira wengi wao tarawih hawaswali, na swala ya alfajiri pia inawapita, na hii ni maalum kwa ajili ya Ramadhan. Na wasiotupendea kheri, hasa wanaomiliki ma TV, hutuwekea pia ratiba katika mwezi wa Ramadhan ambazo zitatushughulisha. Inawezekana kuna TV nyingine saizi wanajiandaa kuzindua ratiba maalum kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, vipindi maalum vitakuja, sio kwamba vinatufundisha, vinatuliwaza, vinatupotezea muda. Pale ambapo saumu yako imekaza, unafungulia TV yako, basi unaburudika taratibu bin Abdullah, unapoteza muda wako. Kipindi cha mwezi wa Ramadhan si kipindi cha kupoteza taimu yako, ni muda wa thamani sana sana sana. Wema waliotangulia wametuachia mifano mizuri inayoonyesha thamani ya wakati kupitia maneno yao na kupitia vile vile vitendo vyao. Wao ilikuwa kazi kazi, usiku kazi, mchana kazi. Jaafar ibn Abi Talib anatoka Habasha, Anakuja Madina baada ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameshaukomboa mji wa Khaybar takriban mwaka wa 7. Anakuja Jaafar ibn Abi Talib kutoka huko ughaibuni huko. Bwana Mtume kwa furaha aliyokuwa nayo anasema, la adri bi ayyihima usar abi qudumi Jaafar am bi fathi Khaybar, sijui lipi linifurahishe zaidi, kuukomboa mji wa Khaybar au kuja kwa Jaafar. Lakini zawadi kubwa aliyompa baada ya kazi, alimpa kazi. Kilichofuata akakabidhiwa majukumu kwenda katika vita vya Mu'ta. Muda mrefu yuko Habasha, anapambana, anatekeleza majukumu ya kidawa. Ameingia tu, Bwana Mtume anamwambia hamna kupumzika hapa, kazi. Chukua bendera, ongoza jeshi, elekea Mu'ta. Na huko ilikuwa ndiko kwenye hatma yake. Mpaka leo Jaafar tunamuita Jaafaru Tayyar, kwa sababu alishiriki katika ile vita kama amiri, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitabiri kwamba huyu harudi, kwa sababu aliteua viongozi kadhaa. Alisema bendera itachukuliwa na fulani, ikitoka kwa fulani inaenda kwa fulani. Haijawahi kutokea. Maana huyu wa kwanza ambaye bendera itatoka kwake itatoka akiwa ameshakufa, itachukuliwa na mwingine, baada ya huyo itakwenda kwa mwingine, itachukuliwa na mwingine, baada ya huyo itakwenda kwa mwingine. Mkifika mwisho hapo, chagueni kiongozi wenu wenyewe huko mliko. Kwa hiyo katika wale ambao waliotajwa na Mtume kwamba watachukua bendera ni Jaafar ibn Abi Talib. Kaikamata bendera akakatwa mkono wake wa kulia, akaikamata na mkono wa kushoto akakatwa, akaikamata na hivi vifugutu vyake hivi mpaka akafa shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kukatwa mikono yake akampa mbadala wa mbawa mbili ambazo anapurukia fil janna. Amal baada amal. Ndio maana Allah subhanahu anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Shughuli baada ya shughuli. Anasema Ibn al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wa yanbaghi lil-insan an ya'rifa qimata wa sharafa waqti fala yudayyi'u lahdhatan min waqtihi fi ghairi qurba. Mwanadamu anatakiwa atambue thamani ya wakati wake, asipoteze walau sekunde moja katika jambo ambalo halimweki karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud anasema, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali, sijawahi kujuta majuto makubwa kushinda majuto ya siku ambayo jua lake limezama. Najua umri wangu umepungua, lakini amali zangu hazijaongezeka. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema, adraktu aqwaman, niliwahi kuwadiriki watu ambao kanu ashadda minkum hirsan ala alwaqti min darahimikum wa dananirikum, niliwahi kuishi na watu ambao wanajali sana muda kushinda nyinyi mnavyojali pesa zenu. Niliwahi kuishi na watu ambao wanajali sana muda, wanatambua thamani ya muda kushinda nyinyi mnavyotambua thamani ya pesa zenu. Hamad ibn Abi Salama, mwanachuoni huyu, anasimulia mmoja katika wanafunzi wake, anasema lau qila li Hammad innaka tamutu ghadan la yaqdiru an yazida fi amalihi shay'an. Huyu Hammad jinsi alivyokuwa mcha Mungu na anavyotumia muda, lau angeliambiwa kesho anakufa, asingeweza kufanya chochote ambacho hajawahi kufanya. Yaani muda wake wote ulikuwa taa, ibada, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akaambiwa kesho unakufa, anasema sawa, nife tu. Lakini mimi na wewe tukiambiwa alasiri ndio mwisho wa muda wako, utatamani khutba isiishe mpaka alasiri, ufie kwenye khutba. Lakini madamu hujui, inawezekana hapa unaona na kupotezea muda, maana nishaongeza dakika mbili. Watu walikuwa na himma na walikuwa wanajua thamani ya wakati, sawaan nje ya Ramadhan au ndani ya Ramadhan. Lakini unapoingia mwezi wa Ramadhan, muda ndio unapanda thamani zaidi maradufu. Si vibaya tukamalizia na sehemu katika historia ya mwanachuoni mkubwa kwenye fani mbalimbali ikiwemo fani ya tafsir, Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Huyu anasema ni imamu wa wafasiri kuanzia zama zake na zama zilizokuja baada yake. Aliwahi kuambia wanafunzi wake, atanshatuna litafsiri alquran, mnajionaje jamani, mmechangamka kidogo tuanze kusoma Quran? Na kusoma kwenyewe alikuwa anasema wao wanaandika.
Wakamuuliza kam miqdaruhu, tunasoma kiasi gani tujue kwanza. Akasema nina kurasa kama 30,000 hivi, nataka muandike, mimi nasoma nyinyi mnaandika, kama 30,000. Wanafunzi wakasema tutazeekea kwenye hiyo tafsiri tu. Akamwambia basi nitawapunguzia tafsiri yote, nitaifanya mukhtasari, itakuja kwenye kurasa 3,000. Wakaandika ndani ya miaka 7 hizo kurasa 3,000. Walipomaliza akawauliza tena, atanshatuna li tarikhi alalam min abina Adam ila waqtina hadha, vipi mna uchangamfu kidogo tusome historia kuanzia wakati wa Adam mpaka zama hizi? Wakamuuliza pia yeye karatasi ngapi? Akawaambia hizo hizo 30,000. Wakasema hatuwezi, punguza. Akawapunguzia zikawa 3,000. Wakaandika pia kwenye kipindi hicho hicho. Lakini alipojibiwa haya majibu akasema inna lillah matatil himam, yani watu hawana tena himma. Kama kurasa 30,000 wanaona nyingi kuwasomea. Mimi nilioandika imekuwaje? Mimi nilioandika ilikuwaje kama hawa kusomewa 30,000 wanaona nyingi, mimi nilioandika nilitaabika zaidi. Sasa ukirudi katika historia yake, jinsi alivyokuwa anatumia wakati wake, wanasema baadhi ya wanafunzi wake, tumefuatilia vitabu alivyoviandika Muhammad ibn Jarir at-Tabari, tukapiga hesabu kuanzia apate baleghe mpaka anafariki akiwa na takriban miaka 86, ni kama vile kila siku alikuwa anaandika kurasa 14. Tukigawa vitabu vyake na umri wake, ni kama vile kila siku alikuwa anaandika kurasa 14. Ni wakati huo jamani, unachovya unaandika, unachovya unaandika. Sasa hivi unapapasa tu, na teknolojia imesonga mbele, unazungumza wao wanakuandikia kule. Lakini ni kipindi hicho, fikiria kuandika karatasi 14 kwa siku, si mchezo. Lakini hawa watu walitambua thamani ya muda, na Allah subhanahu wa ta'ala akawabariki katika muda wao. Ni sehemu katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ili tuwe wa kweli katika azma hiyo, ni lazima maandalizi yetu yaanze mapema. Allahu azama qadra jaha au qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma waffiqna fihi lima tuhibbu wa tarda min at-ta'at. اللهم وفقنا فيه لما تحب وترضى من الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.